Hezron Msuya. Yuko wapi? Simama hapo. Hapo. Geuka upande kidogo, naamini kuone kwa upande. Hivyo. Haya.
Shalom baba, mimi nilikutumia meseji nadaiwa kodi na mwenye nyumba jana alifunga chumba chake mpaka
Unajua ya kwamba mimi silipii watu kodi, lakini
ndiyo, lakini naelezea na nikakutumia meseji naomba 400,000 nifanye biashara, maana mwanzo
ila hapa ukuandika biashara gani?
nili biashara ya mashuka.
Ndio unaandika, unanieleza sasa biashara ya mashuka. Kwa hiyo unataka kufanya biashara ya mashuka.
Ndiyo baba,
Maana hapo umeandika 400,000.
ndiyo baba, naomba msaada wako.
Kwani baba mtoto yuko wapi?
Yupo kwao.
Eleza basi, naomba usinipotezee dakika, eleza. Kwa nini asikusana nani?
Yaani alisimamishwa kazi baada ya kuona maisha magumu, aliniambia turudi, nikamwambia mimi sirudi, tutapambana. Akaamua kuondoka kuniacha. Kwa hiyo baba, naomba msaada wako nifanye biashara. Naahidi nikifanya nitaleta sadaka madhabahuni pako na nitamtumikia Mungu.
Unajua kwamba mimi nawasapoti, siwadai kumtumikia Mungu. Yaani mkipotea mpotee wenyewe. Kwa sababu Mungu atawadai kweli na atawatandika kweli. Kwa kuwa mliomba mkapata, halafu mkachezea. Mimi simdai mtu, kama ukiwa na akili timamu utamfuata Mungu mwenyewe. Mimi nafanya hivi, sitafuti waumini. Sitafuti waumini kabisa. Waumini Mungu amenijalia dunia nzima. Dunia nzima. Dunia nzima kabisa. Huyu Ustadh Mashaka, shika hii bwana. Shika iweka mfukoni. Na yule mwenzako yuko wapi? Ustadh Ali yuko wapi yule? Ustadh Ali bwana, shika na hii bwana. Mungu akubariki. Kwa hiyo binti yangu, ulikuwa unasema unataka shilingi laki
4 baba.
na support shilingi 500,000.
Asante baba. Asante.
Kuanzia leo ufanye kazi kwa bidii. Ufanye kazi kwa bidii. Narudia, ufanye kazi kwa bidii kama Mungu anakudai, sio kama GeorDavie. Sahau kuhusu GeorDavie. Fikiri kuhusu Mungu. Jamani, mmenielewa? Sahau kuhusu nani? Fikiri kuhusu Mungu anakudai kwamba pambana, fanya kazi kwa bidii. Tamko langu litakuinua. Usianguke chini kiuchumi, usirudi chini kiuchumi, maisha yako yasionewe na shetani. Zidi kunyanyuka juu kuanzia sasa, thamani ya maisha yako ipande. Imekuwa kwako. Case closed.